Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Kisukari kisichotegemea insulin. Nisikilize hapa vizuri sana. Hii pia huitwa type 2 ya diabetes kwa kitaalam, husababishwa na mwili kushindwa kutumia sukari. Mwili wa mtu mwenye aina hii ya kisukari huweza kutengeneza insulini ya kutosha, lakini haitumiki kuwezesha mwili kutumia sukari, na hivyo sukari katika damu huwa katika kiwango cha juu. Aina hii ya kisukari huweza kudhibitiwa kwa kutumia vidonge pamoja na kurekebisha ulaji au kwa kurekebisha ulaji pekee. Mara nyingi huwapata watu wenye umri mkubwa, tena hasa kuanzia watu wenye miaka 40 hapo na kuendelea. Wengi ukifanya uchunguzi wamepatwa na aina hii ya type 2 ya diabetes, aina ya pili ya kisukari au kisukari ambacho hakitegemei insulini. Kwa sababu gani wanakipata hiki kisukari? Wengi wameishi katika mtindo wa maisha ambao sio bora. Wengi wamekula vyakula ambavyo vinao mafuta ya kutosha. Wengi wameshindwa kufanya mazoezi. Wengi wamekuwa wakila milo ambayo sio kamili, na wengi wanatafunwa na hii aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari. Sikiliza habari hizi. Mambo yanayoongeza uwezekano wa kupata kisukari: uzito uliozidi, overweight, au unene uliokithiri, obesity. Wengi wanaokuwa katika hali hiyo ya overweight, uzito unaozidi kama nilivyozungumzia jana, au unene uliokithiri, wengi wanashambuliwa na haya maradhi. Hapa ninataka mnisikilize watu ambao mna umri ambao unaelekea huko miaka 39, 40 hapo kwenda juu, kwa sababu hapo ndipo wengi wanapata hii aina ya huu ugonjwa. Ukiwa na uzito uliokithiri, jitahidi kupunguza uzito kama tulivyoongea jana. Tafuta kiwango cha urefu wako na uzito wako, alafu tafuta body mass index hapo uangalie mimi niko wapi, na unapoitafuta itakuonyesha ya kwamba wewe unatakiwa uwe na level gani ya kilo, either zipungue au ziongezeke. Maana kuna wengine ambao pia ukiwa na urefu na uzito ambao haviendani, ukifika pale utaambiwa, sikiliza rafiki, nikwambie wewe hapa umepungukiwa na kilo 10, kaongeze, otherwise utapata magonjwa ambayo ni mabovu. Kwa hiyo sio kafikiri tu wanaopata maradhi ni wale ambao wana unene uliokithiri. Hata wewe ambaye una unene ambao una kilo ambazo haziendani na urefu wako, bado upo katika hali ya kupata maradhi. Hasa ninaweza nikakupa hili, unaweza ukawa unashindwa kufanya kazi zako kwa hali iliyo nzuri, maana mwili umedhoofika. Kwa hiyo nenda hospitalini rafiki. Kama haujui unatakiwa uwe kwenye aina gani, uwe kwenye level gani ya kilo zako, kazi tafute, zina umuhimu. Ni kitu kidogo, ukifika pale hospitalini utapimwa ndani ya dakika hata moja, lakini itakusaidia wewe kuepukana na haya maradhi. Sikiliza, kitu kingine ambacho kinaweza mambo yanayoongeza uwezekano wa kupata kisukari, jambo la pili ni kutokufanya mazoezi kama nilivyozungumzia jana. Leo watu tumekaa bwerere bwerere tu, tunakaa ofisini, tukitoka ni nyumbani, tukiwa hapo nyumbani ni kuangalia tu TV, ni kufanya mambo mengine, hata haupi mwili wako namna ya kufanya mazoezi, na hatimaye chakula unachokula kikiingia ndani ya mwili wako, hata digestion system, mmeng'enyo wa chakula haukai vizuri. Na watu wengi wanaokula milo ambayo ina wanga nyingi ndio wanaoshambuliwa na mara. Kubali kufanya mazoezi, mwili wako upe mazoezi. Ni kweli haya magari yapo, ni kweli hizi pikipiki zipo, lakini Mungu aliyetupatia hii miguu anaelewa kabisa ya kwamba ina kazi.
Jambo la tatu, ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi. Hili nimeliongea sana. Achana na vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Ni kweli kama nilivyozungumzia kwenye makundi ya vyakula, kuna kundi la mafuta liko hapo, lakini nimesisitiza na kuongea kwamba wakati unapotumia mafuta, tumia kwa kiwango kidogo mno, itakusaidia wewe. Acha kutumia mafuta mengi, maana unajitengenezea maradhi kwenye mwili wako. Lakini jambo lingine, kuwa na shinikizo kubwa la damu, unaweza ukapata tatizo hilo. Lakini pia matumizi ya sigara na bidhaa nyingi za tumbaku, hili pia ni jambo ambalo linaweza linachangia katika uwezekano wa kupata kisukari, matumizi ya sigara na bidhaa nyingine za tumbaku. Lakini jambo lingine, kuwa na umri wa zaidi ya miaka 40 pamoja na historia ya kuwa na kisukari katika familia. Zingatia hayo rafiki, anaweza kusaidia kwenye maisha yako. Dalili za ugonjwa wa kisukari, unaweza ukajiuliza kwamba ni dalili zipi? Zipo dalili nyingi sana za ugonjwa wa kisukari, na ninataka nikwambie, nilikuwa sitaki kuzizungumza, lakini ngoja nikwambie, maana leo wapo wengine ambao wanazo dalili zote, lakini bado stili wameendelea kukaa nyumbani wakiona ni hali za kawaida, lakini ni kwa sababu yawezekana hawafahamu. Sikiliza, dalili za ugonjwa wa kisukari. Moja, unaweza ukakojoa mara kwa mara, kusikia kiu sana, kusikia njaa sana, kuchoka sana na kukosa nguvu bila ya kufanya kazi, lakini kutoona sawasawa, kupungua uzito bila kukusudia, kusikia kizunguzungu, kuwa na maambukizi ya ngozi na vidonda visivyopona upesi. Lakini pia baadhi ya viungo vya mwili kama vidole vya miguu na mikono vinakufa ganzi. Wewe unapoona dalili hizi, nenda. Sikwambii ni kisukari moja kwa moja, lakini ni dalili ambazo zinaashiria ya kwamba yawezekana ukawa katika mkumbo wa kupata maradhi ama ugonjwa huu wa kisukari. Ni vema ukaenda ukapima ukaangaliwa, ili uambiwe ndio inawezekana ni dalili. Jichunge. Inawezekana umeanza kutumia vyakula ambavyo vina sukari nyingi, mafuta mengi, punguza, maana inawezekana hizo ni dalili. Achana navyo, na kwa ushauri huo ukaepukana na ugonjwa huu wa kisukari. Nizungumze haya maana hili somo ni refu, nina imani nitalimalizia kesho kulingana na muda wetu. Unaweza ukawa umepata kisukari ndio, na ukaenda ukapima hospitali ndio, ukaambiwa ya kwamba wewe rafiki ni mgonjwa wa kisukari. Yawezekana ukaambiwa kwamba ndio wewe uko type 1, type 2, ugonjwa unaotegemea insulin, kisukari kinachotegemea insulin au ambacho hakitegemei insulin. Sasa ukawa unasononeka moyoni kwamba hivi kumbe na mimi nimeingia kwenye hili janga, kumbe na mimi ninakwenda kupoteza maisha. Hapana, nikupe tumaini hili, na ndio maana niko hapa. Kuna uwezekano wa kuishi na ugonjwa wa kisukari kwa hatua hizi. Moja, fanya mazoezi mara kwa mara, angalau nusu saa kwa siku. Fanya mazoezi. Lakini jambo la pili, epuka msongo wa mawazo kwa kujitahidi kufanya mambo mbalimbali yanayokufurahisha pamoja na kuhudhuria shughuli mbalimbali za kijamii zinazofurahisha ili kuepuka matatizo ya BP, blood pressure. Sikiliza, wengi wamezoea kabisa, na hata sisi tunawaambia ya kwamba mume wa sukari ni pressure na mume wa pressure ni sukari. Kwa maana hii ni vitu ambavyo ukicheza kwenye maisha yako vinaendana, viko viwili hivi vinaendana. Ukikuta pressure iko juu, utakuta unapigwa na sukari hapo. Ukikuta sukari, kisukari chenyewe kiko juu, utakuta na kapresha kenyewe kanamtembelea jirani, kanamwambia vipi, tumshambulie sana au upige pige wewe na mimi nije baadaye. Sikiliza, achana na msongo wa mawazo, maana wakati utakapokuwa na ugonjwa wa kisukari na ukawa na msongo wa mawazo, una create ugonjwa wa blood pressure ukushambulie kwa spidi, na hatimaye kuna uwezekano wa kuyapoteza maisha yako kwa dakika sifuri. Wapo watu wengi leo ambao hata tuna historia nao huko mitaani wanaoishi na ugonjwa wa kisukari, kwa kufuata maelekezo na ushauri wanaopewa na madaktari na wauguzi wetu, leo wameishi vizuri na wanakuambia Hawasumbuki na wanayafurahia maisha. Lakini pia unaweza ukaishi na ugonjwa kwa namna hii. Jambo lingine la tatu, dhibiti ulaji wako. Kula mlo kamili uliotayarishwa, angalau uwe na chakula kimoja kutoka katika kila kundi la chakula. Nilizungumza kuna kundi la kwanza la nafaka, nikazungumza kuna kundi la mafuta na kadhalika, nikazungumza kuna kundi la matunda, nikazungumza kuna kundi la mboga mboga. Katika kila kundi jaribu kuchukua portion, chukua kwenye kundi la nafaka kidogo, chukua kwenye kundi la mboga mboga kidogo, hapo chukua kidogo na kwingine. Usisahau na baada ya dakika 30 habari ya maji ambayo tuliongea umuhimu wake, ili uweze kuepukana na haya maradhi. Rafiki, kula mlo ulio kamili, acha kufukanya fukanya, acha kula kula ovyo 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 ovyo. Wewe unataka kuwa na miaka 40 umezaa watoto watano wanahitaji wasomeshe, unagongwa na kisukari hapo ndani. Utaweza kuwasomesha? Kinakutafuna nao unahangaika na watu, hautaweza. Ni lazima tukiyatambua haya tukubali kuishi kwenye mstari ambao umenyoka, ili pia familia zetu zisimame vizuri. Maana mwanzo wa familia nyingi kupata matatizo na kusumbuka, wapo vijana leo, wapo wababa leo, wakifikisha miaka 40 ugonjwa huu unawatafuna na watoto hawajamaliza shule. Na sasa hivi wapo watu wanaotafuta PhD, wapo watu wanaotafuta degree wakiwa na miaka 40, na unakuta hata hajazaa, akizaa kwa sababu alikuwa anafukanya fukanya vyakula vya ajabu, anamaliza anapachikwa degree nyingine ya kisukari. Uniambie huyo atasomesha kweli? Sio rahisi. Kwa hiyo ni lazima tuishi katika habari ya kuyafahamu haya maradhi ili tuepukane nayo, tuishi vizuri, maana miili hii ni maua maua tu yanahitaji kupelekwa service, kutengenezwa tengenezwa, tuweze kuishi na familia zetu zitufurahie. Kwa hiyo kula mlo kamili, dhibiti ulaji wako kwa kula mlo kamili. Katika kila mlo kula kiasi kidogo cha chakula kinachotoka katika kundi la nafaka, mizizi na ndizi. Ndio wewe una kisukari umeambiwa ni kweli. Sasa unapochukua chakula katika kila mlo, kula kiasi kidogo sana. Acha kula mavakula yenye wanga ya kutosha, acha kula mavakula ambayo yamekobolewa, mavakula si yakoje. Kula chakula chenye mlo kamili, na katika kila kundi chukua kadogo kadogo. Tena tunashauri kama unachukua kwenye chakula, I mean kwenye grupu ama kundi la nafaka, kama ni ugali ambao hata haujakobolewa, chukua kangumi, mboga weka za kutosha, tena majani. Elimu hii ya kupanga vyakula vya watu wenye kisukari nitatoa kama utapata nafasi. Lakini katika kila mlo kula kiasi kidogo cha chakula kinachotoka katika kundi la nafaka, mizizi na ndizi. Kula mboga mboga kwa wingi, mfano mchicha, matembele. Kula vyakula vya nafaka kama ulezi, mtama, uwele na nafaka zisizokobolewa kama vile dona, ngano na kadhalika. Epuka ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi kama vile juisi bandia, kwa maana hii ya zile ambazo zinauzwa madukani kule, watu wanauza huko madukani, achana nazo, tamaa itakumaliza. Lakini pia kuna hizo wanaziita bazoka, kuna cham, kuna pipi, kuna ice cream, kuna asali, chokoleti. Achana navyo. Ukijiona una tatizo hilo, usije ukajimaliza. Wewe kama umechoka maisha, tafadhali sana unayenisikiliza, kama una ugonjwa unanisikiliza, unakula hivi vitu, acha. Bado familia yako inakupenda wewe. Baba, usichoke majukumu, bado watoto tunataka utuhudumie. Haleluya. Wengine wanakula wanasema ngoja tu nipoteze maisha, maana hii kazi tena majukumu yamekuwa mengi. Acha. Katika mlo wako ni vizuri pia kula vyakula vya jamii ya kunde kama vile maharagwe, njegere na kadhalika. Pia kunywa maji kwa wingi. Epuka unywaji wa pombe na vyakula vyenye mafuta mengi. Kesho ninatamani niendelee hapa, ngoja nisiwapeleke haraka, ni vitu vya muhimu sana. Nitakapowapeleka haraka haraka, Mtaona mimi mwenyewe naona sijawahudumia vizuri. Kwa hiyo wapendwa, niishie hapa katika kipengele hiki ambacho nimezungumza juu ya jinsi ya kuishi na kisukari kwenye pointi hizo nilizozitaja kama si mbili tatu na maelezo yake, lakini kesho tunaendelea hapa tulipoishia hapa, na somo hili bado ndio tumeanza, ili tuweze kuyaelewa haya maradhi na namna gani ulaji wetu ama maisha yetu tunayoishi, mtindo wa maisha unavyochangia kupata haya maradhi na kushambuliwa, na mwisho tunapoteza maisha. Mungu awabariki sana, tukutane kesho.
Asante.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umetufundisha. Endelea kuwa pamoja nasi tunapokutana kesho kwa neema zako na rehema zako. Ninaomba nikiamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen.